Hujambo, karibu tena. Leo tuzungumzie kitu chenye ladha kidogo, kitamu kidogo na asili kabisa. Mchanganyiko wa zamani ambao unakaribia kuwa rafiki mpya bora wa uhusiano wako. Nazungumzia kinywaji cha bamia, karafuu na mdalasini kinachojulikana kwa upendo kama kinywaji cha mapenzi cha Valentine. Sasa, kama uko kwenye uhusiano thabiti, hii ni kwa ajili yako. Sio tu kwa siku ya wapendanao, bali siku yoyote unayotaka kuongeza cheche, kicheko kidogo, labda hata mguso wa uchawi kwenye uhusiano wako. Lakini hebu, kama unaishi peke yako, unaweza kutaka kuruka hii. Kinywaji hiki kinajulikana kuongeza sana hisia hizo za upendo. Ngoja nikueleze kwa nini mchanganyiko huu ni maalum sana. Kwanza, tuna bamia. Ndiyo, mboga hiyo ya kijani bibi yako aliipenda. Imejaa virutubisho vinavyosaidia kusawazisha sukari ya damu, kuweka moyo wako ukiwa na furaha na kuleta usawa wa homoni zako. Tafsiri: mwili ulio tayari kwa upendo na muunganisho. Ifuatayo, karafuu. Vitu hivi vidogo vinajulikana kwa kuongeza hamu, kuboresha mzunguko wa damu na kuondoa uchovu. Zifikirie kama mazingira ya asili ya kuweka hisia. Na kisha tunaongeza mdalasini. Sio tu kwamba inasawazisha viwango vya sukari na kuupasha joto mwili wako, inainua hisia zako na kukufanya utabasamu kamilifu kwa usiku huo wa kupendeza nyumbani. Kwa hiyo, unafanyaje uchawi huu utokee? Ni rahisi. Kata vipande viwili au vitatu vya bamia, tupa karafuu 3 hadi 5. Ongeza kijiti kidogo cha mdalasini. Chemsha yote kwenye maji kwa dakika 5 hadi 10. Chuja na unywe kikombe, ikiwezekana asubuhi au kabla ya kulala. Niamini, utaratibu huu mdogo unaweza kuwa silaha yako mpya ya siri kwa urafiki wa karibu. Lakini hapa kuna tahadhari: usizidishe. Kikombe kimoja kwa siku kinatosha. Na kama una mimba, unanyonyesha au unashughulika na masuala ya kiafya, wasiliana na daktari wako kwanza, ili tu kuwa salama. Kwa hiyo, hapo ndio ilivyo. Hiki sio tu kinywaji, ni zawadi kutoka kwa asili kwa uhusiano wako. Nia rahisi, nzuri ya kulea urafiki wa karibu na kuleta nguvu mpya katika ushirikiano wako. Kijaribu na acha upendo utiririke. Na kumbuka, mahusiano bora hujengwa juu ya matendo madogo ya kujali, kama kushiriki kikombe cha kitu maalum pamoja. Asante kwa kutazama, na hapa kuna upendo zaidi, kicheko ya muunganisho katika maisha yako.